Joshua, hebu kwanza inua Biblia yako juu. Nione ni wangapi hawana Biblia. Inua Biblia juu. Sema hii neno la Mungu ni mkate wa uzima wa milele. Sema hii neno la Mungu ni mpanga wa kumkata adui. Sema hii neno la Mungu ni taa inayonimulikia miguu yangu. Sitaionea haya. Sitaionea haya. Ni nguvu ya Bwana. Sema hii neno iliwe na wingi katika moyo wangu, katika jina la Yesu. Amen. Ambia mwingine hana Biblia, kesho ukuja na Biblia. Mwambie kesho ukuja na Biblia. Thank you. Tunataka tuanze neno la Bwana na siku ya leo. Yale mambo imekushinda, Mungu anaenda kuvuka na wewe. Hiyo shida imekuwa kikwazo kwako, Mungu anaenda kufungua njia na kuweka njia katika maisha yako ukipita kwa baraka zako. Sema amen. Ambia mwenzako hiyo kizuizi unaona, kuna daktari wa daktari. Mwambie hiyo kizuizi unaona si ya kuleta aibu. Mungu anakuja kujitukuza. Ambia hiyo mwingine, hiyo majaribio unaona ni ya wenye haki. Mwambie ni wenye haki. Mwambie hakuna jaribio inaweza kukujaribu kupita uwezo wako. Mwambie Mungu anajua. Hata yale unapitia Mungu anayajua na anajua utashinda. Hata ukiona ni magumu, kuna Mungu ako pamoja na wewe na hata kubali uaibike. Mwambie wewe si wewe wa kwanza kujaribiwa.
Jaribiwa.
Hata malaika ujaribiwa, lakini kuna Mungu.
Hata malaika hujaribiwa, lakini kuna Mungu.
Mwambie juu neno la Mungu linasema shetani atajiinua kiwango fulani, lakini zaidi ya hayo Mungu atainuka juu ya shetani na shetani atakanyagiwa chini katika jina la Yesu.
Neno la Mungu lina shetani hajani kiwango fulani, lakini zaidi Mungu atainuka, shetani atakanyagiwa.
Thank you. Sasa Pastor Mathenge, nataka unisomee kitabu cha Joshua 3, tutaanza mstari wa 7. Mstari wa 7 nisomee. Nisomee.
Joshua chapter 3 from verse 7.
Au kwanza nisome alafu utaendelea hapo chini, ndio?
Ndio.
Haya, mstari wa 7 inasema Mwenyezi Mungu akamwambia Joshua, leo hii nitaanza kukutukuza mbele ya watu wote wa Israeli ili wajue kwamba kama vile nilivyokuwa pamoja na Musa ndivyo nitakavyokuwa pamoja nawe. Utawaamuru hao makuhani wabebe sanduku la agano na wasimame karibu na ukingo wa mto Yordani wakati watakapofika huko. Sema amen.
Amen.
Nimesoma mstari moja mbili, lakini wengine tutaendelea. Hapa ni wakati wa watoto wa Israeli, kama vile tunavyojua historia yao. Hawa watu walitoka matekani mwa Farao na waliishi katika maisha ya kuteswa, kutengeneza maturufare, kufanyishwa kazi gumu, na Mungu akawatoa pale na wakawafukisha katika mto, katika bahari ya Shamu. Tena Mungu katika jangwa alikuwa anatembea pamoja na wao.
Amen.
Katika kila jambo Mungu ako na wewe.
Amen.
Kila hatua Mungu ako na wewe.
Ndio.
Wakiwa Misri Mungu alikuwa pamoja na wao.
Ndio.
Hata wakati walikuwa wanafinyiliwa, Mungu alikuwa anajua kile wanapitia.
Ndio.
Kile mimi nafurahia kwa Mungu ni kwa sababu yale tunapitia Mungu anayajua.
Ndio.
Kile ninajua ni kwamba Mungu akiwa anajua shida yako, hata kama itakuwa kama mlima, ninajua ya kwamba Mungu anaweza ng'oa hiyo mlima na upate njia katika maisha yako.
Amen.
Biblia inasema Waisraeli wakaondoka mikononi mwa Misri na wakajua sasa mambo yamekuwa sawa sawa. Lakini walipofika kwenye bahari ya Shamu, maandiko inasema wakaangalia nyuma, wakaona maadui wao wamewafuata. Na hapo ndio Waisraeli wakaanza kulalamika na wakaambia Musa, kwa nini ututoe mikononi mwa Farao? Umetuleta jangwani tukufe. Na hapa hakuna makaburi. Nataka nikuambia kwamba wakati Unaona umefika mwisho wako, wakati utaona adui amekufinya mpaka kwa kona, wakati utaona majaribio imekufinya, unasikia utakufa.
Ndio.
Oh, nataka nikuambie hapo ndio Mungu anakuja kujitukuza.
Yes.
Yes.
Wakalilia Musa, wakamwambia Musa,
Ndio.
Ndio.
kwa nini ututoe ukijua tunakuja kuisha? Heri tungekuwa mikononi mwao tuendelee kufinyiliwa, kwa sababu huko tunakula marege.
Ndio.
Ambia mwenzako usikubali kukufia hapo.
Sikubali.
Mwambie hautakufia hapo. Kuna Mungu ako nyuma yako.
Hautakufia hapo. Ndio.
Yes.
Kuna Mungu atatembea na wewe.
Ndio.
Wakati unaona watu wote wamekuacha, wakati utaona watu wote wamekuinukia, wakati utaona marafiki hawako pamoja na wewe, jitie nguvu hapo, ndio Mungu anakuja kujionyesha.
Yes. Ndio. Yes. Hey. Amen.
Yes. Hallelujah.
Mungu atembeagi na wingi ya watu.
Ndio.
Mungu anatembea na uchache.
Ndio.
Wakati Mungu anataka kukutendea wewe, watu wenyu hawatakuwa hapo, marafiki hawatakuwa hapo, ni wewe na Mungu wako.
Ndio. Wangu.
Mungu wangu.
Kila nataka nikwambie, kaa tu na Mungu. Hata watu wakisema wakiongea, kaa karibu na Jehova.
Yes.
Mungu atafanya jambo wajue kuna Jehova.
Amen.
Yes.
Haleluya!
Hey.
Hallelujah.
Maadui wanafuata Waisraeli.
Ndio.
Waisraeli wakaona ndio hao, na sasa wamefika kwa bahari, wakiangalia mbele hakuna njia, wakiangalia nyuma mafarasi ndio haya, wakajua tumeisha.
Yes. Ndio. Hey.
Hai.
Hai.
Musa akawaambia, wacheni kutetemeka, ngojeni muone mkono wa Jehova. Ninapenda wale wanasikiaga sauti ya Jehova.
Ndio.
Hata kama mambo ni magumu, oh, sikiliza sauti ya Jehova.
Yes.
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 Kama Mungu alisema utashinda, lazima utashinda.
Yes.
Yes.
Amen.
Kama alisema utaenda na gari, utatembea na gari.
Yes.
Ndio.
Amen.
Kama amesema utapona, lazima utapona.
Ndio. Yes.
Yes.
Ikiwa Mungu ametumana, ikiwa Mungu ametumana
Eh.
Chuma.
na ameongea na wewe,
Ndio.
Ndio.
hii ingine lazima itakuwa.
Lazima.
Hii ingine lazima.
Eh.
Ndio.
Hii ingine lazima itakuwa. Lazima utasikia watu wakipweka. Lakini wewe angalia mbele, Jehova anakuja.
Ndio.
Amen.
Mungu anaenda kusimamisha mawingu leo.
Amen.
Anaenda kusimamisha jua leo, kwa sababu anataka kujitukuza kwako.
Yes. Yes.
Amen.
Salimia mwenzako, mwambie hatutaisha.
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 Kama jana hukukula, leo utakula.
Yes.
Amen.
Kama jana hukupata pesa ya nyumba, leo utapata.
Yes.
Yes.
Amen.
Kama jana ulichekwa, leo ni wewe utacheka.
Ndio. Yes.
Kama jana uliogewa, hata wewe utaongea.
Eh. Eh.
Hey, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Na Mungu akangojea maadui wakaribia mpaka wapi?
Hapo.
Hapo.
Maadui wako wale wanakudhihaki lazima wafike karibu.
Ndio.
Unajua watajua kuna Mungu mpaka waone kile Mungu amefanya.
Ndio.
Amefanya.
Amefanya.
Wakati walikaribia, Mungu akaambia Musa, sasa ndio wakati wa kujitukuza.
Ndio.
Akauliza Musa, wacha kulialia Musa, umeshika nini?
Ndio.
Musa akaambiwa na Jehova, kile umeshika ndio itafanya miujiza.
Ndio. Hey.
Imani yako ndio itafanya miujiza leo.
Yes. Ndio. Hey, hey.
Hey.
Imani yako ndio itafanya njia leo.
Ndio. Yes.
Yes.
Wewe usiangalie kile uko naye, inaonekana njia hakuna
Ndio. Yes.
Yes.
na uko na uchache wa hiyo mambo, lakini njia itapatikana.
Eh. Amen.
Itapatikana.
Akainua fimbo. Haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unajua saa ingine mimi naona mambo ya Mungu ni kama sarakasi saa ingine. Juu unaambiwa ati uinue fimbo na unajua fimbo ni mti. Lakini Mungu anajitukuza kule kuna udhaifu.
Ndio.
Wewe unaonekana mdhaifu, ndio Mungu atatumia.
Ndio.
Katika kitabu cha Wakorintho inasema Mungu hutumia vitu dhaifu aibishe vyenye.
Nguvu.
Ni wewe Mungu anataka, hataki wengine. Wewe sema wewe.
Mimi.
Sema wewe.
Mimi.
Wewe ndio utakuwa msaada ya nyumba yenu.
Amen.
Kukuja hapa si kwa makosa.
Ndio.
Hujakuja hapa kwa bahati mbaya.
Ndio.
Hujakuja Jesus unajua hakuna mahali ingine ungeenda.
Yes.
Mungu amekulete ndio Mungu ajitukuze na wewe.
Amen. Hallelujah.
Mtumishi alisema juzi ya kwamba Mungu ametuumba kwa ajili utukufu wake.
Ya utukufu.
Na utukufu wa Mungu hautatembea na watu wote. Kuna mahali Mungu atawekelea, na akiwekelea kwako mambo itabadilika.
Ndio. Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Musa akaweka mti chini Njia ikapasuka. Sema njia ikapasuka. Ilipopasuka, Musa akaambia Waisraeli, ingieni, piteni. Walipoingia hivi, naye Farao na farasi zake wakaanza kuingia kwa maji. Nataka nikuambie leo, ile njia Mungu amekutengenezea, ile njia Mungu amekutengenezea, hakuna adui atapitia kwa njia yako.
Ndio. Yes. Hey. Rudia, rudia hapo. Rudia hapo.
Ile njia Mungu amekutengenezea wewe, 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 ile Mungu ametengeneza, hakuna mchawi wala mganga atapitia kwa hiyo njia yako.
Ndio. Yes. Tengenezea. Yes. Yes.
Hakuna mganga na mchawi atapitia kwa hiyo njia yako.
Ndio. Yes. Hey. I receive it.
Mungu ametengeneza juu yako, lakini kuna wengine wako hapo wanasema tutakanyaga.
Ndio.
Waisraeli wakapita. Walipofika katikati, unajua mimi naona maji, imagine maji ilisimama pande hii na pande hii kama mawe. Wakapitia hapo kwa barabara imewekwa lami. Kufika katikati, wa Misri ndio hao na tufarasi. Na unajua wako na marigo, ujue Waisraeli wanapita miguu, hawana farasi.
Farasi.
Hawana farasi. Lakini maadui wao wako na farasi na vitu ya vita. Kwa hivyo Waisraeli wanaenda pole pole. Lakini Mungu akagojea wapite kidogo. Walipofika pale, oh riba kantarabashana.
Rikaya Masai.
Biblia inasema walipokaribia, Mungu akatoa miguu yote ya farasi na magari yao ikatolewa pumzi.
Yes. Ndio. Ndio.
Ikaanza kukanyaga na limu. Ikaanza kukanyaga. Utasoma hapo katika kitabu cha Kutoka 14 kuanzia mstari wa 13. Inasema ikatolewa pressure, limu ikakanyaga. Sasa gari ikaanza kuenda hivi, Waisraeli wanatembea, gari inatembea hivi, kwa sababu Mungu anataka maadui wakuone, lakini hawatakufikia.
Hey. Hey.
Maadui lazima watakuona.
Yes.
Watakuona, lakini hawatakufikia.
Amen.
Mungu amefanya wakuone, lakini hawatakufikia.
Ndio.
Sema amen. Imagine watu walikuwa wamekuja bio, magari inaanza kutoa pressure, ikaanza kuzunguka.
Ndio. Ndio.
Unajua vile limu inaendaka?
Ndio.
Kuna watu leo watatembea na limu juu wewe
Yes.
Yes.
hawatakufikia.
Ndio.
Amen.
Pengine walisema mwaka huu hautaendelea, hata mwaka ujao hautaendelea.
Ndio. Walisema.
Miguu yao inatolewa pressure,
Yes.
Yes.
inatolewa pressure.
Yes.
Kitu inanistuaga, nani alitoa pressure?
Watatembea na rimu.
Mungu alituma malaika wake mbinguni, akaambia na utoe hiyo speed yao, sitaki.
Eh. Ndio.
Mimi nasikia uko na fupi tu inatoka, inatolewa.
Ndio.
Leo kuna sauti utasikia.
Amen.
Hiyo sauti utasikia.
Yes.
Yes.
Ujue ni Mungu anafanya kazi yake.
Hey.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kuna watu walisikia
Ndio.
Yes.
utaenda ng'ambo,
Yes.
Ndio.
wakaenda wakafunga.
Yes.
Hey.
Ni Mungu alikubali wafunge,
Yes.
Yes.
lakini ukifunguliwa
Yes.
Ndio.
watakuona ukiingia ndege.
Yes.
Hey.
Hey, I receive it.
Hey.
Lazima wataona
Ndio.
wamekucheka, na lazima wakucheke.
Ndio.
Kuongea ni mzuri na kucheka ni mzuri. Usistuke kuongewa. Wakati watu wanaongea sana wanakucheka. Ungejulikanaje? Hata kwa plot ungejulikana. Na wakati wanaongea, huyu mama hata hana mzee, huyu mama hata hana ni kitu, kazi yake ni kuombaomba. Kila mtu anatoka nje kuona huyo mama hana kitu. Na wakati utakuja umebeba, watakuja kuona.
Ndio. Yes. Hey.
Juu wengine watauliza, na huyu mama na ni yule alikuwa anaombaomba, saa hii ametoa hiyo mabagi wapi?
Ndio.
Lazima watatoka nje kukuangalia. Na mimi nasema leo katika jina la Yesu, Mungu atende muujiza, ndio maadui wajue kuna Jehova, ndio watu wajue kuna Mungu.
Yes. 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 Hey. Hey, Rakaya Mazeke. Reke
Sometimes lazima Mungu afanye extra thing
Yes.
ndio watu wajue kuna Mungu.
Mungu. Extra.
Hey, extraordinary things ndio watu wajue kuna Jehova.
Yes. Mungu.
Unajua kwa nini haukukufa last year? Kwa Haukukufa mwaka hiyo ingine? Kwa nini umefika leo? Juu Mungu anataka kuweka utukufu wake kwako, ndio watu wajue kuna Mungu anatendaga.
Amen. Hey.
Haleluya.
Hallelujah.
Walipofika pale bahari ya Shamu, Biblia inasema Musa akaambiwa na Jehova, saa hii maadui wako wameingia kwa saa hii ndio wamekanyaga.
Maji.
Saa hii ndio wamekanyaga your territory. Sema territory, amekanyaga hapo.
Territory.
Yaani wamekuja mpaka wamekuja kwako nyumbani. Hai.
Haya ya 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 ya.
Mwambie hata upo muoga akirudi kwao ako na uchucha. Si ndio? Umeshaikuta upo kwa barabara? Ukitupa mawe inaendaga bio, inachomokaga.
Natoroka. Nachomoka.
Ukifanya inachomoka, hiyo mkia iko hapa. Wacha ifike kwao ndio utajua ni ilikuwa na kwao. Mimi nataka nikuambie kama Mungu ako na wewe uko kwenyu.
Amen.
Sasa uko kwenyu sasa. Na hawatakuweza.
Yes.
Soma kidogo baba.
Kitabu cha Kutoka mstari wa sura ya 14 mstari wa 19.
Si ndio? Soma.
Exodus 14 verse 19.
Soma.
Basi malaika wa Mungu aliyekuwa mbele ya kundi la Waisraeli
Malaika wa Mungu aliyokuwa mbele ya Waisraeli
aliondoka
aliotoka mbele alafu akakaa nyuma.
akakaa nyuma yao.
Sema amen.
Amen.
Mungu alikuwa amekuongoza mpaka sasa anataka aone maadui wameisha.
Ndio. Ndio.
Mungu alikuwa mbele, sasa malaika wameambiwa warudi.
Nyuma.
Wale maadui wamekufuata, vita sio yako, vita ni ya Jehova.
Hey. Ndio. Yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Vita ni ya Jehova.
Ndio.
Malaika akarudi,
Nyuma.
amekuonyesha njia. Sasa ni wakati wa kupewa escort. Soma.
Na ule mnara wa wingu pia uliondoka mbele nyuma.
Hata wingu likarudi nyuma, likatoka mbele, kwa sababu Waisraeli waliongozwa na wingu mchana, usiku waliongozwa na mwale wa moto. Sasa wingu limerudi nyuma. Sasa Waisraeli wameambiwa njia ndio hii. Sasa ni kurudi nyuma, tufanye jambo maadui wajue kuna Jehova. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Malaika wamerudi, sema malaika sasa wako nyuma.
Malaika wako nyuma.
Watu walikuwa wanataka kukupita wanakuonyesha mataa.
Ndio.
Wacha nikuambie saa hii njia inaenda kufungwa.
Yes.
Njia yao inaenda kufungwa.
Amen.
Njia yao inafungwa.
Ndio.
Njia yao
Inafungwa leo.
Soma.
Ukakaa katikati ya Waisraeli na Wamisri.
Na Wamisri.
Lile wingu likawatia Wamisri giza.
Haleluya. Ambia mwenzako maadui wako hawatakuona tena.
Maadui wangu hataniona tena.
Walipewa nafasi ya kukuona hapo mbeleni, lakini sasa hawatakuona tena. Sasa watakuwa kama vipofu wakitafuta barabara. Wanaanza kuwakisha mataa, wanaweka full light, wanaona ni dimu. Sasa maadui wako wanakuangalia mahali wamekuacha, wanashindwa uko wapi, lakini ni Mungu ameweka giza, hawatakuona tena.
Ndio. Tena.
Mungu amerudi nyuma na malaika wake wamerudisha wingu nyuma.
Ndio. Ndio.
Hiyo wingu imefunika sasa, imetoka mbele. Nataka nikuambie wingu haikuwa imewekwa mbele ya Waisraeli waone giza, lakini wakati imerudi kwa Misri imekuwa ni giza kwao.
Ndio.
Nimesema leo, wale wamekufuata hawataona baraka yako tena.
Leo. Ndio. Tena. Hey. I receive it.